Lakini niambie, lakini hujaniambia muda gani ulikitoka sasa.
Muda si mrefu yani hapa ninavyokuambia.
Wewe ndio sasa hivi unataka kutoka.
Eh, mimi hapa tayari.
Hata ndani hujaingia na ulikita kutoka tu.
Mimi nachelewa, narudi lakini sikawii, muda si mrefu hapa.
Basi saa muda nikuta hapa lakini kitako ndo juu kule. Sisi ndo panatoka hapa.
Haya, bye.
Haya bwana.
Bye.
Mtoto huyu.
Mzima
Fresh.
nzuri.
Nimekumiss
Lakini siku ile.
toka siku ile kumbuka.
Siku ile wewe mwenyewe ndio umenifanyia hivyo.
Blaza,
Vipi ndugu wangu?
fresh. Karibu. Huyu ndo yule mtu nilokuambia yule.
Kumbuka ulikiniambia. Kwa ndo ulikisema kwamba unataka kumuoa.
Eh, ndo huyu huyu. Yule paka nikaa chati naye nikakwambia tufanye mazingira nini.
Eh, kweli. Lakini unajua nini ndugu wangu?
Eh.
Katika mapenzi haya kuna kitu kinaitwa uaminifu, kile kitakiwa sana kwenye mapenzi. Ngoja nikupe mfano mmoja hivi, afu utakuja kuelewa sijui baadaye. Kwa mfano wewe hapo ulikawa na mwanamke na unampenda kwelikweli, yani. Umeona bwana, siku anatoka nje huko anakutana mwanaume mwingine alikitokosa dada yule, anamkubalia wewe, sio katika pitapita zako na ukuta hivi. Hapo kati mwanaume na yule mwanamke, nani atakuwa na makosa hapo? Makosa atakuwa nayo mwanamke, kwa sababu mwanamke aweze kukubali sehemu nyingine na alikijua nyumbani uko na mtu. Umeona bwana, uaminifu katika mapenzi unahitajika kweli na ni muhimu sana. Mwanamke nzuri huyo, namiliki pendezana kweli.
Eh, tumependezana mwenyewe si unaona?
Aya, wanapongeza sana. Karibu mlete hata nyumbani sasa mwanamke, vipi?